Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ansha'a wa bara wa khalaqa al-ma'a wath-thara wa abda'a kulla shay'in wa dhara la yaghibu an basarihi sigharu an-namli fil layli idha sara. Lahu ma fis samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Wa usalli wa usallimu ala nabiyhi Muhammadin al-mab'uth fi ummil qura wa ba'd. Mwaka wa 10 tokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopewa utume, ndani yake tuliona kuwa amepata faraja kubwa ya kutoka katika karantini kule alipowekwa ndani ya miaka mitatu. Lakini faraja nyingine anatoka tu, linakuja kundi la manaswara kama 20 wakitokea katika mji wa Najran, wanasilimu, wanaingia katika Uislamu. Lakini ule ule mwaka wa 10 ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani ndani yake alifariki mke wake kipenzi Bi Khadija binti Khuwailid, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake. Fahazana alaiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huznan shadidan, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimhuzunikia mkewe Bi Khadija huzuni iliyokuwa kubwa kabisa. Na kwa nini amhuzunikie huzuni iliyokuwa kubwa? Ukiangalia vizuri historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bi Khadija kwa upande mwingine ndiyo aliyebadilisha historia ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani Bwana Mtume pindi anamposa Bi Khadija alikuwa hana chumo la kutosha, lakini tunaambiwa ndani ya Qur'ani, wawajadaka ailan faaghna, na hakukukuta maskini akakutajirisha. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtajirisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Bi Khadija binti Khuwailid. Lakini mbali na hayo, tumeona maudhi mengi sana alifanywa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wanajizuia kumuudhi Bwana Mtume kutokana na vijana wengi walikuwa wanaenda kuajiriwa na Bi Khadija binti Khuwailid, kwa walikuwa wanamfanyia maudhi, walikuwa wanapunguza baadhi yao. Hata katika ile miaka mitatu alikuwa kule katika karantini alipotengwa na watu wake, kulikuwa na vijana kama wawili walikuwa si Waislamu, walikuwa wanapeleka vyakula kwa siri. Hawa walikuwa washai kumfanyia kazi Bi Khadija binti Khuwailid. Lakini yote anaenda, anakuja mwaka wa 10 Bi Khadija anafariki dunia. Lakini katika mwaka huu huu wa 10 unapita mwezi, anakuja anafariki tena ami yake Mzee Abu Talib. Fahazana alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimhuzunikia sana ami yake, kwani akikumbuka pindi babu yake Mzee Abdul Muttalib anamlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaumwa, aliyokusanya wanawe wote, akasema ni nani atakayemlea Muhammad pindi mimi nitakapofariki, lakini ampende Muhammad kuliko anavyowapenda watoto wake. Ami yake Abu Talib akajipiga kifua, akaona kwa jukumu lile analiweza yeye. Na tumeona alikula kiapo kule, wallahi lanamna'annahu ma baqina, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwa yakini tutamlinda, tutamlinda muda wa kubaki hai. Lakini tunaona afika mwaka wa 10 tokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo utume, ami yake naye anakuja anafariki dunia. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu ameuita ni mwaka wa huzuni kutokana na mambo makubwa mawili yaliyomtokea. Tunajifunza nini? Kama tulivyoona amemtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ameondokewa na watu muhimu, wale watu ambao walikuwa wanamlinda yeye kutokana na maudhi mbalimbali. Hata sisi katika maisha yetu ya kila siku hii, katika mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuahidi kuwa atatujaribu nao ni kuondokewa na wale tunaowapenda. Kwa hivyo inapokutokea hali hii unasimama katika mtihani, katika msimamo gani? Kikubwa mno Tambua huo ni mtihani amekujaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo lilikuwa sawa sawa ni kuwa na subra ili usitoke katika njia iliyokuwa sawa sawa. Wafaqana Allahu mimma yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.